Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Angel. Vipi? Mbona umechelewa kwenda nyumbani? Umetoka wapi?
Ticha, kwanza nimekumisi, sijakuona siku nyingi.
Unasema?
Sijakuona siku nyingi, nimekumisi.
Ah, Angel bwana. Kwani shuleni haukuwepo leo leo? Leo unanimisi kweli?
Sijakuona.
Haya, sawa, ndio, nashukuru. Umetokea wapi sasa hivi muda huu? Na unapaswa kuwepo nyumbani muda kama huu.
Ticha. Hivi mwanafunzi akipata mimba anaruhusiwa kuendelea na shule?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa elewa.
Mwanafunzi akipata mimba anaruhusiwa kuendelea na shule?
Ehe. Yaani sheria inamkataza mwanafunzi akipata mimba kuendelea na masomo. Na hilo unapaswa kulifahamu. Ni vizuri umeuliza swali zuri sana. Na unapaswa kulifahamu hilo jambo kwa sababu endapo ukipewa mimba tu pa unakuwa tayari umeshapata mimba, unakuwa mjamzito, unarudi nyumbani. Na yule aliyekupa mimba anakamatwa, anapelekwa jela. Kwa hiyo jiepushe na mambo ya ajabu ajabu.
Sasa ticha, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, wewe. Ah.
Kuna kitu nataka nikwambie ticha.
Wewe mwanafunzi vipi, mbona sikuelewi? Au umevuta bangi?
Hapana, sijavuta,
Ehe, haya sema.
kuna kitu nataka nikwambie.
Haya zungumza, zungumza. Ni kitu kibaya kwani?
Hapana, sio kibaya.
Zungumza, usiogope. Unapaswa kwenda kusaidia kazi za nyumbani. Zungumza chap chap.
Nakuonea aibu.
Haya zungumza basi, usinionee aibu.
Ticha Fishi, mimi nataka nimechoka kuamka asubuhi asubuhi kwenda shule. Kwa hiyo nataka unipe mimba.
Ha? Hivi Angel, akili yako iko timamu? Wewe nahisi umevuta bangi wewe.
Ndio ticha. Ndio ticha.
Unazungumza kitu gani hicho? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Ni kwa sababu gani unazungumza maneno?
Ticha,
Ni kwa sababu gani umefundishwa na nani kuzungumza maneno ya kupewa mimba?
mimi sijafundishwa na mtu.
Kwa sababu gani? Haya, niambie sababu inayokufanya unaongea maneno kama hayo ili iweje?
Nimechoka tu kuja shule, kudamka asubuhi kila siku.
Ticha, naomba unipe mimba. Nimechoka kuja shule na ukinipa mimba siji shule. Ndio maana swali lako la mwanzo linashabihiana na swali la mwisho eh? Sasa kesho njoo na mzazi wako. Umenielewa? Ticha, naomba nipe mimba nisije shule, nimechoka kuja shule. Kesho njoo na mzazi. Umenisikia? Umenisikia?
Ticha bwana, sasa kuna ubaya gani?
Huyu mtoto anavuta bangi hivi. Twende nyumbani mpaka kwenu, pumbavu. Zungumza maneno ya yaani unajiamini kiasi hichi? Utakuwa umevuta bangi wewe. Eh?
Ticha.
Hebu nitizame. Umevuta bangi mpaka kwenu, pumbavu. Unazungumza maneno ya ajabu ajabu. Umefundishwa na wazazi.